Nilikuwa tu niko najiuliza kitu kimoja kwamba nje na Diamond Platnumz kwenda kumpokea msanii kutoka Marekani Trey Songz, unadhani ni nani mwingine ambaye angeweza kwenda kumpokea na yule mshikaji akajiona kwamba kweli nimepata mwenyeji wa kunipokea? Unadhani ni nani mwingine? Kitu ambacho nimekiona hapa kwa Diamond Platnumz ni kwamba jamaa pesa anayoipata kwenye kazi zake ameirudisha kwenye kazi zake. Ana vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mtu kujisikia kwamba nimekutana na msanii mwenzangu kutokea Tanzania. Ukiangalia mipira ambayo imetumika kwenda kumpokea mshikaji ni noma sana. Ukiangalia namna walivyoenda wamejipanga fresh kabisa. Mi nashangaa tu kuona kwamba kuna baadhi ya wabongo wanamshangaa Diamond kwenda kumpokea mshikaji. Ni love. Unajua hawa watu hawaji mara kwa mara huku, na wakija mwenyeji ni nani? Mwenyeji ni Diamond Platnumz. Nani mwingine anaweza kwenda? Kwa hiyo hakuna. Ndio maana anakuambia kwamba tunapopata kidogo turudishe kwenye vitu ambavyo tunavifanya, ili kusudi mwisho wa siku tusije tukatia aibu, kwa sababu kuna watu wengine ungesema kwamba waende kumpokea mshikaji ingekuwa ni mambo ya aibu. Ndio maana siku zote nawaambia wapambanaji, unafanya biashara, unatamani biashara yako ifanye vizuri kwenye mtandao, basi at least wekeza hata kidogo. Sisi tunauza maiki za J77 ambayo itakusaidia wewe kuweza kusikika kwa uzuri kabisa ukiwa unanadi bidhaa zako mtandaoni. Lakini pia wewe content creator, wekeza. Ukiwekeza unapata kile kitu ambacho unakuwa unakitaka. Watu wengi ni waoga wa kuwekeza kwenye vitu ambavyo wanavifanya, lakini wanataka matokeo makubwa. Haiwezekani. Njoo kwetu wewe content creator uweze kujipatia mic kwa gharama nafuu sana, kwa shilingi 30,000 tu. Lakini pia tunazo selfie stick ambazo utazipata kwa shilingi 20,000. Lakini pia tunayo video kits hii hapa unaiona hapa, ambayo utaipata kwa shilingi 10,000 tu. Hakuna mtu anayeuza kama hivyo. Njoo uanze kutengeneza maudhui ya biashara yako, njoo uanze kutengeneza content na sisi uweze kuyaona mafanikio, au sio bana? Bana, chao.